Usipoteze muda kwenye kuomba kama uamini unachokiomba.
Yes.
Usipoteze muda kwenye kufunga kama uamini unachokitafuta.
Ndio. Yes.
Kukamilishwa au neno kukamilishwa ni kuhakikiwa au kuthibitishwa au kusimamishwa au kufikishwa unapostahili kuwepo au kujazwa. Kwa hiyo kila kinachopungua kwenye maisha yako Bwana atakikamilisha. Kila mara unapoona mapungufu, tegemea kwenye mwezi huu Bwana atakukamilisha. Iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye kazi, iwe kwenye familia, Bwana atakukamilisha.
Ndio. Yes.
Na ili Mungu akukamilishe, unahitaji neno moja: tanguliza imani. Chochote kinachotokea Mungu anakikamilisha kupitia imani. Ndio maana ni muhimu sana kuomba mwezi huu, Bwana aikamilishe imani yako.
Yes.
Si kwamba Mungu anashindwa kukupa zaidi alivyokupa. Mungu anakupa kadiri ya kiwango chako cha imani. Kiwango cha imani ndio kipimo chako cha kupokea. Kwa lugha nyingine, imani ndio mtaji wako wa kuzalisha. Unataka uzalishe zaidi, ongeza imani, ndio mtaji wako wa kiroho wa kuzalisha. Unataka upate zaidi, ongeza imani, ndio kiwango chako cha kupata katika kiroho. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kumwomba Mungu aikamilishe imani, aithibitishe imani yako, aisimamishe imani yako. Kama ina mawimbi, itoke kwenye mawimbi. Kama inashuka, ikapate kujazwa. Haleluya. Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema.
Amen.
Nasema Mungu akupe neema.
Amen.
Anza na Wakorintho wa pili sura ya 5.
Maandiko yanasema, kwa maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
Ndio. Kwa maana twaenenda kwa imani na si kwa Mwambie jirani yako, tunaenenda kwa imani na si kwa
kuona. kuona.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinachokufanikisha si katika unavyoviona, kinachokufanikisha ni imani.
Yes.
Unapomwomba Mungu, hauombi katika vile unavyoviona, unamuomba katika vile unavyoviamini ili vipate kutokea. Kwa hiyo kuona kunatokea baada ya kuamini. Hauoni ndipo uamini.
Yes.
Unaamini ili uone. Kama huwezi kuamini, hauwezi kuona. Ila kama unaamini, maana yake utaona. Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. Shida ya wengi wanataka waone ndipo waamini. Hatuendi kwa kuona.
Yes.
Tunaenenda kwa kuamini.
Amen.
Unataka ufanikiwe kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Ili apate kutokea kwenye ulimwengu wa mwili.
Ndio.
Unahitaji kuamini ndipo upate kuona.
Amen.
Kuna watu wanaona unamtafuta Mungu. Huyo Mungu unayemtafuta wamuoni.
Yes.
Unahitaji kumwamini.
Ndio.
Ili atakapotenda waone kwa macho yao.
Yes. Amen. Amen.
Hawataona kama hujaamini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji uponyaji.
Yes.
Unahitaji uzima. Unahitaji kuamini.
Yes.
Ndipo uone uzima.
Amen.
Unahitaji baraka. Unahitaji kuamini baraka.
Ndio.
Ndipo uone baraka.
Yes.
Unahitaji kufanikiwa.
Ndio.
Unahitaji utajiri.
Yes.
Unahitaji kuamini katika kufanikishwa na Mungu.
Ndio.
Ndipo uone mafanikio yako. Kama huwezi kuamini, hauwezi ukaona. Watu wanaosubiri kuona ni watu wasioamini, ni watu wanaongozwa na mwili.
Yes.
Lakini wanaongozwa na roho.
Yes.
Wanaamini kwanza.
Amen.
Ndipo wanakuja kuona.
Ndio.
Kwa sababu roho anayekuongoza si roho wa mwili.
Ndio.
Ni roho aliye katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Anayeshuhudia pamoja na roho yako.
Oh yes.
Anaishuhudia imani iliyo ndani yako.
Oh yes.
Ndipo yapate kudhibitika.
Ndio.
Kama hujamwamini roho aliye ndani yako, hayawezi kutokea unayotaka yatokee.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Umekuja kwenye ibada hii. Unataka umuone Mungu.
Yes.
Lazima uamini Mungu uliyekuja kukutana naye.
Amen.
Kila mwendeaye Mungu, aamini yupo.
Yes.
Si kwamba Mungu haonekani.
Ndio.
Ndipo uamini.
Yes.
Unahitaji kuamini ndipo muone Mungu.
Amen.
Kuna watu wananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unasubiri kuona, imani yako si kitu.
Yes. Ndio.
Na imani hiyo haiwezi kuzaa matendo.
Yes.
Anasema imani bila matendo imekufa.
Ndio.
Kinachoua imani ni kusubiri kuona kabla hujaamini.
Yes. Ndio.
Ninakuombea kwa Mungu leo, ujae imani ndipo yatokee.
Oh yes. Amen. Ndio.
Ujae imani.
Yes.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Mm. Yes.
Lazima uwe na uhakika ndani.
Ndio.
Kila ambacho namwamini Mungu, kila ambacho namtafutia Mungu, kila ambacho umefunga kuomba, kila ambacho umejitoa mbele za Mungu, lazima uwe na uhakika ndani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo imani iliyo na uhakika, lazima ufikie matarajio yako.
Mm. Oh yes.
Lazima uyaone unayoyatarajia, kwa sababu una uhakika ndani.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu akuinue tena, Mungu akusaidie tena.
Amen. Amen.
Unapoona baba wa imani hakuona kwanza ndipo amini.
Yes.
Biblia inasema aliahidiwa uzao, akaamini kabla hajapata uzao.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliamini kabla hajapata uzao.
Yes. Mm.
Biblia inasema Hana alipoomba hekaluni, mtumishi wa Mungu akatokea Eli akamwambia, Mungu akupe haja ya moyo wako.
Yes. Ndio.
Si kwamba aliona mtoto tumboni, si kwamba aliona mtoto anapatikana, si kwamba alimuona Samueli, lakini Biblia inasema baada ya neno hilo aliinuka akapangusa machozi, akatabasamu, akarudi nyumbani.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Maana alipotamkiwa aliamini, na alipoamini aliona Samueli.
Oh yes.
Si kwamba aliona Samueli ndipo aliamini.
Hapana.
Aliamini uzao kabla hajamuona Samueli.
Ndio. Yes.
Aliamini kufunguliwa kabla hajamuona Samueli.
Yes.
Aliamini mtoto ameingia tumboni kabla hajapata hata mimba, kabla hajakutana hata na mume wake.
Me. Yes.
Biblia inasema alipofurahi akapangusa machozi akakutana na mume wake.
Mm. Yes.
Naongea na washindi hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alitoka atajui aendako, akusubiri aonyeshwe nchi ndipo amini kutoka, bali alitoka juu aendako, lakini akijua Mungu aliye pamoja naye anajua ampelekapo.
Yes. Ndio. Yes. Mm. Yes. Ndio. Oh yes.
Hauendi kwa sababu umeona, unaenda kwa sababu umeamini.
Ndio. Amen.
Hauendi kupokea kwa sababu umeona, unaenda kupokea kwa sababu umeamini.
Yes. Amen.
Si kwamba unapoomba vitu vinatokea mwilini, vinatokea rohoni.
Ndio.
Vinapotokea rohoni, vinahitaji mtu aliyeamini atoke kwenye malango yake, haende sawa sawa na kama alivyoomba.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Umeomba biashara, baada ya kuomba biashara, tegemea imetokea biashara. Hautakaa malangoni, utatoka malangoni. Na unapotoka malangoni, unatoka kwa imani, kwa sababu uliomba kwa imani.
Yes. Ndio.
Unapotoka kwa imani, Mungu anayafungua macho yako, yanaona fursa ambayo hukutegemea, yanaona vitu ambavyo hukutegemea.
Yes. Me. Me. Yes.
Hiyo ndio imani. Hatuwezi kuomba na kama hatuamini.
Mm.
Hatuwezi kuomba kama tunasubiri kuona.
Yeah.
Maana ya kuomba ni kuomba vilivyo mbali na wewe ili vipate kukukaribia.
Yes. Mm.
Sasa vilivyo mbali na wewe havionekani kwa macho, bali vinaonekana kwa imani.
Ndio. Yes.
Sasa kama hauna imani, hauna haja ya kuomba, kwa sababu kuomba unaomba ambacho hujapokea.
Ndio. Yes.
Ukiamini umekipokea.
Ndio.
Kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Usipoteze muda kwenye kuomba kama uamini unachokiomba.
Mm. Yes.
Usipoteze muda kwenye kufunga kama uamini unachokitafuta.
Ndio. Yes.
Kama unaamini unachokitafuta, ni muhimu kuomba, ni muhimu kufunga, kwa sababu tunaomba ili tupewe.
Mm. Amen. Amen. Yes. Amen.
Hatuombi katika tulivyo navyo. Tulivyo navyo ni vya kwetu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, yaliyofichwa ni ya Mungu.
Yes. Ni ya Mungu.